Mimi kiukweli bwana, ile kauli nimeiona asubuhi baada ya kuamka, nikaona interview ya Aristote akizungumzia Wema kwamba hana gari, Wema sijui anapanda Uber. Kiupande wangu mimi nilipokea kitofauti kidogo, kwa sababu niliona sio kitu kizuri, kwa sababu sioni sababu ya Aristote kumzungumzia Wema, kwa sababu Aristote kamjua Wema labda juzi, umeona, kwa sababu hivyo vitu anavyosema Aristote ambavyo Wema hana, Wema kashazitumia sana, Wema kashaendesha marenji ma Q7 sana, umeona, sio kitu kigeni kwenye maisha yake. Lakini mtu yeye Wema hajai kumfuata Aristote kumwomba hela ya kula au kumwomba msaada wa aina yoyote, umeona. Kwa hiyo mimi kiupande wangu Aristote hiyo kakosea sana, kaonesha kama udhalilishaji kwa upande wa wanawake. Unajua wanawake sisi wanaume tunatakiwa tuheshimu wanawake sana, kwa sababu sisi wenyewe tumetokea ni kwenye matumbo ya mama zetu na vile vile tumezaliwa na mwanamke. Kwa hiyo ile yenyewe anatakiwa uheshimu sana wanawake, kitu cha kwanza. Kwa hiyo Aristote imeonekana adabu yake ni ndogo kwa wanawake, na ndio maana kila siku amekuwa akisema watu kadhaa, maana akamsema Hamisa, maana akamsema nani. Hata hivyo naona ni sio kitu kizuri, sio kwa upande wangu mimi, hata kwa watu wengi kabisa. Umeona kama posti zimekuwa zimetembea sana kwamba Aristote amekosea, amefanya kitu ambacho sio cha kibinadamu. Ukiachana na vitu vyote, Uwoya yeye ashindane na Wema au labda Wema ashindane na Uwoya, lakini Aristote ndo kaja kutengeneza hicho kitu ni mpaka ionekane kama kuna ushindani au kuna kitu gani. Hamna, kwa sababu kama yeye Aristote kila anachoambiwa anachotumwa anakifanya, ina maana Aristote ni akiambiwa kanya Kariakoo ataenda atakunya Kariakoo? No, ni kitu hakiwezekani. Kwa hiyo hata kama anatumwa au anafundishwa, kuna vitu unatakiwa viwe vina mipaka kuvizungumza. Mimi sidhani kama Irene anaweza kutumia muda wake na kumtuma Aristote kumtukana Wema au Aristote mwenyewe kwa ajili ya kumfurahisha ni bosi wake na kupamba laini yake. Ameona akiongea vile labda itakuwa hivi, matokeo yake watu wamepokea vibaya sana. Hata mimi binafsi nimepokea vibaya, kwa sababu sio kitu kizuri kumsema mtu. Unaweza ukasababisha vitu ambavyo vingine vikubwa sana. Kumsema mtu ndo unamjengea mtu yani msongo wa mawazo, umeona. Kwa hiyo mtu anaweza kaa na mawazo mpaka ni kupoteza maisha au ni kupoteza kitu chochote ambacho yani kiko ni kwenye akili yake. Kwa hiyo kwa swala hilo mimi siwezi nikalisemea mia mia. Mimi nimejisikia vibaya sana kumuona Wema analia kiukweli, kwa sababu mara nyingi Wema ni mtu wangu, nimekaa naye almost 15 years, miaka 15 ya ushikaji wetu. Umeona? Kuona chozi lake kama vile ni ngumu sana. Umeona? Hata kama ni kuna nikulia pa kawaida, lakini ukiona mpaka Wema katoa machozi namna ile na kaingia live saa 10 anaongea, ujue ni kitu kimemwathiri vipi, umeona? Na sio mara kwanza kwa Aristote kumsema Wema. Kwa hiyo imekuwa kama ni mchezo wake wa kila siku kumzungumza. Mimi ni video yangu nilipost ya kuonesha kwamba watu waoneshe passport, kwa sababu sijamaanisha kwamba nimemaanisha mtu, ila nimeiposti tu kama nimejisikia kuposti kama post nyingine, lakini sidhani kama yeye Aristote ana passport, kwa sababu kashaenda Machina, kashaenda wapi, kashaenda, au kama ana passport basi atakuwa amenyang'anywa, au hapo sielewi ndani yake kuna nini mpaka watu wamefikiria swala hilo moja kwa moja. Labda mzee baba ametoka kule kwa majirani zetu au vipi, lakini mimi nimeposti passport kawaida tu, yani nimechukulia kawaida kuposti, kwani mimi si Mtanzania na nimekamilika na nimezaliwa Tanzania, Dar es Salaam, umeona. Kwa hiyo nina haki ya kutamba na passport yangu, kwa sababu kuna wengine hawana vile vitu vya kusafiria. Kwa hiyo mimi na kwangu nimeona nitambe nayo, sione kama ni tatizo. Sasa naona watu wana mention Aristote, imekuwa topic kwamba Aristote sio mwenzetu na nini kutoka nchi jirani. Sielewi yani, lakini hivyo. Ni kweli Aristote ameomba msamaha, na mimi ndio mtu ambaye nilimtumia voice note Aristote, nikaambia Aristote, katika vitu vyote wewe ni mshikaji, lakini hii umekosea, unatakiwa kumwomba msamaha. Ni sawa msamaha, lakini naona issue kama imeenda vingine zaidi. Pamoja na msamaha wa Aristote, lakini vitu vimeonekana bado viko vya moto sana, kwa sababu hii inaonyesha kwamba sio mara ya kwanza Aristote kumsema Wema, au labda kuna watu wengine ambao wanawasema, au kuna watu wengine wanaongelea vibaya, na ndio maana issue imekuja kitofauti zaidi, au sio bwana? PETIMAN Batika yo wakulese by the way CEO kutoka Last Safi, ndio hivyo bwana.